Mwanamke anaweza kukutengenezea nidhamu kwa kiasi kikubwa, na ndio maana mwanamke unaweza ukampiga bado yupo, unaweza ukamchukua nguo ukamfukuza ondoka, lakini akawa bado yupo. Unaweza ukamwambia sikutaki, kwa nini unaning'ang'ania, lakini akawa bado yupo. Lakini siku moja tu
Mhm.
anaweza akakuchafua na ukachukia wanawake wote, ni siku moja tu. Na siku hiyo mwanamke anaweza hata kutoka na rafiki yako, yani rafiki yako tu akaamua kusema basi liwalo na liwe,
Kabisa.
Na talaka adai hapo.
umeona, na talaka
Eh.
Adai.
adai na akaondoka zake.
Sasa nidhamu gani hiyo jamani? Dai hata talaka basi tukupe.
Ndio nakwambia, ndio maana nimekwambia kwamba umesema hivi ni kweli mwanamke ana uwezo wa kuthamini, anaweza, lakini pia kwa kunukuu kauli ya Zahara, anaweza akakuthamini kama anajua mwanaume wangu hana kitu, akakustahimilia. Lakini kama wakati unapata unamtengenezea dharau, anakusubiria kwenye timing, kwa sababu kupata kuna kupata kuna kukosa, na anakusubiria sema sasa hapa amesema akiwa nacho umuoni, akiwa hana, wewe mwanamke ndio ambaye wa kumtunzia heshima. Asema sasa hivi mimi kuna mtu nilimpa elimu, alikuwa anampiga mke wake kila mara, anampiga mke wake, anamkuta na message, anamkuta na message. Nikamwambia no, kuna sehemu unapakosea. Mpaka kesho yule kaka ananiheshimu. Nikamwambia yani ngoja nikwambie, mwanamke akiamua kukupenda anakupenda.
Alikosea wapi? Hata wanaume tunapenda, lakini
No. Mwanamke akiamua kukupenda anakupenda, lakini matendo yako, tumesema nature ya mwanaume ni kutamani. Matendo yako asiyajue hata kidogo.
mimi.